Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu na wengine wageni, naitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania. Leo nimewaletea haya mafuta. Mafuta haya ni mafuta ambayo hakika ni mafuta yenye maajabu sana. Nimeyafanyia uchunguzi muda mrefu sana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu kutokana na mashetani, kutokana na uchawi, kutokana na uonevu mbalimbali. Basi badala ya kutumia gharama kubwa sana katika kujitibia, unaweza ukajitibia kwa kutumia mafuta haya. Mafuta haya nimeyapa jina la bomu, bomb oil, kwa sababu ni bomu ambalo lina uwezo wa kuweza kulipua kila kitu na likafanya mambo makubwa na makubwa zaidi. Sasa mafuta haya ni mafuta mchanganyiko wa mafuta 22, ambapo mafuta haya yamefanyiwa kisomo, na mafuta haya nimeyafanyia majaribio kwa muda mrefu, ndio imebidi niyatoe ili kuweza kuwasaidia binadamu wenzangu. Kuna watu wanasumbuka na mashetani, kuna watu wanasumbuka na majini, kuna watu wanasumbuka na mikuri, kuna watu wanasumbuka na uchawi, kuna watu wanasumbuka na mikosi mbalimbali, kuna watu wanasumbuka na uonevu wa watu wengine. Lakini kwa haya mafuta insha Allah taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, basi unaweza ukapona kabisa kabisa bila shaka yoyote. Kuna watu wamekuwa wadanganyifu. Sasa hivi tu utaona tu kuna watu wataandika na wao wanatengeneza mafuta ya bomu oil, lakini hii kitu ni original. Mafuta haya ukiyahitaji inshallah taala unaweza ukapiga simu na ukayapata mafuta. Kama uko mkoani basi unaweza kutumiwa, na kama uko hapa hapa Dar es Salaam basi utafika madukani kwangu. Haya mafuta yanafanya kazi ngapi na yanafanya kwa namna gani? Mfano kama labda unahitaji kutengeneza zindiko kwako, liwe la nyumba, liwe la mahali pa biashara yako, chukua haya mafuta kidogo, mimina kwenye kichupa cha penicillin vile vya sindano vile. Ukishamaliza kumimina katika hivi vichupa, basi nenda unazika kila kona kwa manuizi ya kusema: ewe Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, ukawaumba watu wazuri na wabaya, ninaomba unilinde dhidi ya kila shari za binadamu, dhidi ya kila shari za majini, dhidi ya kila shari za mashetani. Pale inatofautisha jini na shetani, sababu inshallah atakuja kuwasherehesha vizuri. Sasa ukishamaliza kuzika namna hiyo, kichupa cha mwisho utakizika mlangoni. Aidha, kama nyumba unayoishi ni ya kupanga, basi mimina kwenye kichupa kimoja, mengine utatumia kwa kujipakaza wewe mwenyewe. Mafuta yale ning'iniza juu ya mlango au zika chini ya mlango kwa manuizi. Hakika mtu yeyote mbaya hawezi kupita. Na kama mtu ana majini, ana mashaitani, ana mkuri, ana kisoke, ana kipande, ana kinyamkela, ana manyabureza, basi haya mafuta atumie kujifukiza pamoja na kupaka. Kama una jini mahaba, tumia mafuta haya kujipaka. Hakika mafuta haya yatakusaidia sana.
Kama una mikosi na mabalaa, nenda kaoge vizuri kabisa. Ukishatakata basi paka haya mafuta mwili wote, kuanzia unywele mpaka utosi. Utausikia mwili unavotikiswa. Kama una pepo atakimbia fi idhnillah. Allahumma nasir ummati Muhammad sayyidi sallallahu alaihi wasallam min kulli sharri, min kulli baraa. E Mwenyezi Mungu, tunusulu umma huu kwa kila shari na kwa kila balaa. Jaribu mafuta haya, hakika utaona maajabu kabisa. Kama umesukumiwa kitu kibaya, unaanguka kifafa, unaanguka degedege, unapandisha mashetani ovyo ovyo, umefungwa uzazi, haya mafuta chukua tone 3 katika maji ya moto au uji au chai, kisha chai hiyo kunywa tu taratibu vizuri ndani ya siku 7, halafu nyingine unajipakaza, utaona maajabu kabisa. Bomb oil ni mafuta ambayo yatakusaidia sana katika kuondosha shari na matatizo kwa mwili wako. Pia mafuta haya yana nguvu kubwa sana katika upande wa jini wa tumboni. Kuna mtu unakuta akasukumiwa jini yumo tumboni, inshallah jini huyo atakimbia na ataondoka kabisa. Katika upande wa watu ambao unakuta ni mkorofi, ana kiburi, haeleweki, mtoto hataki kusoma namna gani, basi haya mafuta inshallah kwa uwezo wa aliyetuumba, kwa sababu hii ni dua, basi mambo yote yatakaa vizuri kabisa. Kama mambo yako hayaendi, basi tumia mafuta haya, kisha baada ya zile siku 3 au 5 au 7 utakapomaliza mafuta yako, na haya ni mengi sana, lazima tu yatabaki ndani ya zile siku 7. Ukishamaliza kupaka, basi kama unayo mafuta ya Manedro unapaka yale kwa ajili ya mvuto sasa. Hakika utaona maajabu kabisa. Hata kama ulifungwa na nani, kifungo kitafunguka. Hii inafungua kifungo, inaondosha mabalaa, inaondosha mikosi. Na kama labda ni dukani kwako, unahisi kwamba umefanyiwa mambo mabaya katika kilinge chako, biashara zako mbalimbali unahisi labda zimechezewa, basi tia hii dawa kidogo katika maji, halafu kisha yale maji tumia kwa kudeki dekia mle ndani, futia futia vitu vyako, utaona mambo yatakavyobadilika kabisa. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo yangu na kupata vitu vipya kutoka kwa Babu Haji. Na pia nitawaletea dawa sasa, ni jinsi gani ufanye ili kuweza kumvimbisha mwizi tumbo na mambo mengine. Kwa wale mnaohitaji vitabu, ile red book, watu walikuwa wananisumbua sana, vilikuwa vimekwisha, lakini sasa hivi nadhani vimetengenezwa, vipo. Ukichelewa tena vitabu vitaisha. Vitabu hivyo kuvitengeneza ni tabu sana, sababu vinatakiwa kualikwa, vinatakiwa kusomewa, vinatakiwa nini. Kwa hiyo inshallah taala fi idhnillah, vitabu sasa hivi vipo. Kwa wanaohitaji vitabu vinapatikana. Mafuta haya usiyakose tafadhali. Mafuta haya ni mafuta mazuri sana na yataweza kukusaidia mambo mengi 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 sana. Hata kama ulikuwa umelegezwa namna gani, umefungwa, umefanyiwa uchawi wa miaka na miaka, umepooza, umeparalyze, umekuwa labda ni mtu ambaye huheshimiki na watu, unaonekana kama kanyang'au, basi tumia mafuta haya halafu utanipa mrejesho. Ila kama ndani kwako kuna mchawi, unahisi kwamba labda humndani sasa kuna mtu ambaye hatumuelewelewi, chukua ile mafuta tu, dekia mengine paka paka kwenye ukuta, kwenye kona, kwenye kona, kwenye dirisha, kwenye mlango, halafu weka kimya, utamuona wewe mwenyewe bila kuhadisiwa na mtu wa aina yoyote. Inshallah sina zaidi ya kuzungumza. Kama unahitaji mafuta haya yanapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu.
Na yako machache. Ukichelewa yakiisha, it is not reachable.